Na kwenye taarifa nyingine ya tanzia, mtazamaji, na vile vile ya kuvunja moyo, inafadhaisha mno kuona kwamba ajali za barabarani bado zimekithiri humu nchini. Kutokana na kukithiri kwa ajali za barabarani, Wakenya wengi basi wamewapoteza wapendwa wao kwa kuhusika kwenye ajali hizo. Takwimu zinaonyesha kuwa kuanzia mwezi wa Januari mwaka huu wa 2013 pekee, zaidi ya watu 800, mtazamaji, wamepoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani. Na hii leo basi nyakati za asubuhi mwendo wa saa 1 watu 9 walifariki papo hapo baada ya matatu moja kugongana na gari aina ya canter katika eneo la Makuyu, kaunti ya Murang'a. Mwito sasa umetolewa kwa madereva kuwa waangalifu zaidi na kuzingatia kanuni za kisheria za usalama wa barabarani.
Umati mkubwa wa watu ulifika mahala hapa kushuhudia ajali hii ya asubuhi na mapema iliyohusisha gari moja aina ya canter na matatu moja ya abiria. Ni ajali iliyotokea mwendo wa saa 1:30 asubuhi kwenye eneo la Makuyu, kaunti ya Murang'a, na kupelekea watu 9 kufariki papo hapo, ila hali wengine 4 wakiachwa na majeraha mabaya na kupelekwa katika hospitali ya Thika Level 5 wakiwa katika hali mahututi.
Ajali ya leo imeletwa na kitu inaitwa speeding kwa matatu. Ni speeding kwa matatu na driver mwenyewe pia hakukuwa careful in distance of overtake.
Kutokana na kishindo kikuu cha ajali hii, madereva magari yote mawili waliaga dunia papo hapo. Kwa mujibu wa kamanda wa trafiki aliyezuru eneo la mkasa wa ajali, alisema kuwa ajali hii imechangiwa na uzembe wa dereva wa matatu kwa kutokuwa na subira, mbali na kupuuza mwendo wa gari lilokuwa likija upande wa pili.
The blame goes to the driver of the matatu, which was overtaking several vehicles without due care for the incoming canter.
Eneo la Kobil kuelekea Sagana limetajwa kuwa hatari mno kutokana na ajali za kila mara, huku madereva wakitakiwa kuwa waangalifu, hasa wakati huu ambapo ndani ya mwaka huu pekee zaidi ya Wakenya 800 wamepoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani. Ahmed Darwesh, KTN Leo.